Na muziki wetu wa Bongo Flava. By the way, ni muziki ambao sasa hivi tuna zaidi ya miaka hata 20 na kitu tunajaribu kupush Bongo Flava ifike sehemu ambayo tunahitaji kuiona, lakini imekuwa kama ni tofauti kwa sababu ukizungumzia miaka 10 iliyopita kuna wasanii wengi sana ambao walikuwa na hit sana miaka 2000 na kitu huko.
Yeah.
Kuna wasanii wengi na wazungumzia wakina Timbulo, na wazungumzia wakina Mr Chocolate, na wazungumzia wakina nani hawa, wakina hata wakina TI, umeona wakina wakina nani hawa tuseme, wengi ambao walikuwa wanafanya vizuri kwenye Bongo Flava Tanzania ni kama wamepotea, na wakina Best Naso, kina 20 Pa, umeona kina Keisha.
Yeah, kweli. Jay-Z. Yeah, oh, wengi, yeah, wengi. Best Naso, wasanii ambao wanawasemiwa sana hao, 20%, Keisha, yeah, TID, Chid Benz,
Sasa hii yote ni kutokana labda na, tutajua kutokana na nini kwa sababu tuta discuss, lakini ukikompare na nchi za wenzetu imekuwa ni tofauti. Mtu kama Jose Chameleone ni muda mrefu sana anafanya mziki na sasa hivi bado ukifika yupo anakiwasha.
Member of Parliament.
Juzi kati unakumbuka kuna tamasha lake liliharibiwa na mvua pale, ukiangalia maandalizi yaliyokuwa yamefanyika alipita, lakini maandalizi unaona kabisa watu bado wanamkubali mshikaji, umeona eh?
Jini Mkatakamba alipita. Lakini well, yani it was so amazing, yani kabisa.
Lakini ukiachana na hapo, twende Nigeria ambao tunasema wametupita. Kuna wasanii wanafanya vizuri, mtu kama wakina nani, wakina Kiss Daniel, watu kitambo unajua lakini leo hii wanatoa hits na hits fresh tu.
Tu baba.
Juzi kati kulikuwa na fainali za Super Bowl pale nchini Marekani Februari, ilikuwa ni Februari 13, ambapo msanii legendari, sasa hivi ni legendari, Rihanna. Rihanna unajua miaka 15 kupanda kwenye stage mpaka siku ile ya tarehe 13 alipopanda kwenye NFL.
Miaka 15.
Lakini 15 bila kuwa kwenye stage.
15 years.
Lakini angalia alichokifanya. Stage kubwa kukamata kwenye miaka hiyo hapo, lakini angalia alichokifanya.
Energy yake,
Hajatoa nyimbo kwa zaidi ya miaka kama mingapi hivi,
crowd ilivyokuwa inaenda naye siku ile, vibe ilivyokuwa naye, ukubwa wa show yenyewe.
lakini watu walivyoishi naye, umeona eh? Heshima kubwa. Lakini leo hii hapa tukisema labda 20% ana show, sidhani kama anaweza akafikisha watu wengi ambao tunafikiria kama tunavyotamani watu waweze kuhudhuria.
Eh?
Lakini 20% ni mtu mwenye nyimbo nyingi nzuri kali. Lakini pia ukiachana na kujaza kwenye show, kwa sababu hata kwa wasanii wakubwa imekuwa bado ni changamoto. Tuzungumzie kwenye kutoa ngoma, utoaji wa ngoma. Sasa hivi nikikwambia Timbulo ni mtu ambaye alisumbua sana kwenye kipindi fulani, lakini sasa hivi Timbulo hayupo tena kwenye muziki.
Yep. Mimi hata ukiniambia kwanza Timbulo ni legend, bado naweza nisimweke katika ma legend, ila ni msanii ambaye amefikia sehemu ya kutengeneza, atakiwa ndo wakati ambao atakiwa atengeneze legacy ya kwake.
Umeona?
Yani ameimba sasa, amefanyaje, ndo atuseme atakiwa ajipate sawa katika kama huu, kwa sababu Timbulo ni wasanii ambao wamekuja the same kama kina Jux hivi, Belenai na nini.
Lakini walifanya vizuri kwa wakati ule.
Ilikuwa ni alikuja poa sana.
Sasa kama yani unajua msanii ukishaingia kwenye tasnia alafu ukafanya vizuri, ina maana wewe kumbe una energy ya kuendelea kufanya vizuri.
Sikio lako kuna kitu ambacho watu yani linagusa watu.
Yani tunataka uendelee kutupa madini. Mbona wakina Jux wana maintain miaka mingi? Jux ameanza muda mrefu, akina Diamond mbona wana maintain?
Diamond. Yeah.
Shida ni nini? Tumalize hapa.
CK, kwanza Malegend wanajitahidi sana. Tanzania ni miongoni mwa watu ambao industry bado inawataka sana. Yani hata ukiangalia hizi show kubwa hizi hawawekwi nyuma sana, baadhi wanachukuliwa. Kwa mfano simnukuu vibaya, lakini msanii kama Dully Sykes alikuwa akihojiwa na kituo kimoja cha habari, akasema kwamba yeye ndio msanii ambaye mwaka jana ameongoza kwa kupiga show nyingi. Yani katoka show nyingi sana, kafanya show nyingi sana. Lakini zile show gani ambayo uliona wewe ili take attention, media zikazungumza si hivi na hivi, kama ulivyoona tu juzi labda kina Harmonize, kina Rayvanny wamefanya show kule kaskazini kule, umeona mwitikio wa media ambavyo ulivyokuwa na mitandao ilivyokuwa.
Ulienda ya promotion pia.
Umeona?
Yeah.
Hatuzungumzii show tu, tunazungumza baada ya show, je, kipi ambacho kitaendelea pale? Tumezungumzia show ya NFL ya kwake Rihanna.
Yeah.
Uliona namna ambavyo baada ya show matukio kesho yake story ilivyokuwa, yani hivyo, yani unapozungumzia show tuone impact baada ya show yake, matokeo yake inakuwaje katika mitandao na hata tu kuzungumzia kwa kawaida na watu wengine wa kawaida.
Mara na mimba, mara na nini.
Kwa mfano
Kwa hiyo nataka kusema malejendi wamepoa.
Wamepoozana.
Kuna somewhere sijui ni game, sijui ni industry, sijui ni nini.
Sasa si malegend waishakuwa sasa wewe subiri, subiri nikwambie kitu.
Kwa mfano
Mtu kama Best Nasso unataka awe na nini?
Unajua Best Nasso ni msanii ambaye tayari ana hit song. Yaani ana nyimbo kabisa ambazo kwamba hii mimi nina uwezo wa kwenda nikapiga show na msanii lazima nani fans lazima atanyanyuka hapa, atashangilia.
Yaani ikipigwa ndio.
Ushanielewa? Una nyimbo kama hizo. Bro, unatakiwa ujibrand. Ushanielewa? Yaani ulichobakisha pale wewe ni kujibrand. Kujibrand sio kutoa nyimbo kila siku bro.
Kuanza kufanya hizi kiki sasa.
Ushanielewa? Jay-Z sio kiki. Jay-Z ana kiki.
Nini sasa? Kujibrand gani wewe unazungumza? Mimi nataka uninyooshee hapo maelezo. Kujibrand gani?
Kujibrand kwenyewe, yaani hauwezi leo kama sema unajibrand wakati hauna maokoto.
Kwa maokoto tatizo.
Ushanielewa? Wasanii inabidi wa maintain, wawe na pesa zao. Umeona? Mwangalie msanii labda tuseme kama Mwana FA. Mwangalie tumemzungumzia Lil JD. Waangalie kama wasanii kama Professor. Ni watu ambao
Sasa mziki wenyewe yes ndo mziki hamtaki kusikiliza, hela wanatoa wapi?
no, kwa nini wale wasanii wanaheshimika? Lil JD mpaka leo anaheshimika kwenye game na watu wanamheshimu. Kwa nini tumemention kwa mfano msanii kama Best Nasso?
Ndio.
Kwa sababu gani? Kuna kipindi ambacho alipata pesa, baadaye zikatoka.
Unataka kusema wanazitumia vibaya pesa zao wakizipata, si ndio?
Yeah, wanatumia vibaya.
Sawa. Tusiende mbali.
No. Kwa mfano juzi nani ameandaa show, ameandalia show sasa hivi kinafanyika kila mwisho wa mwezi. Mbilinyi Sugu ameandalia show sasa hivi wasanii, yani ni kama ma legend wanafanya show yao kila mwisho wa mwezi wa siku ya Ijumaa wanafanya.
Mr. Sugu.
Tunaiona ile show, jamaa ana push sana agenda, yani unamuona kwenye media na hivi anaenda huku kwa ajili tu kuipush hiyo kitu kwamba ma legend yo kuna kitu jamani tumefeli, inabidi tunyanyuke tuirudi hiyo, ushanaelewa?
Turudishe.
Lakini angalia kuna namna fulani hivi unaona kabisa kuna kitu kinakuwa kina miss, yani bado, yani mpaka watu labda wazoeshe watu, wasanii inabidi wajifunze. Unapokuwa katika wakati wako, tumia vizuri wakati wako. Yaani tutakuja tulaumu. Ndio maana unakuta hata msanii ma legend hao wasanii wengine hata wa sasa hivi anapokuja anatokea labda amepata tatizo, labda ajali, anaumwa nini, imekuwa ni kitu cha kawaida sana kusikia labda msanii fulani achangiwe.
Unahisi hiyo ndo sababu ya Bongo Movie kufa?
Yeah.
Yaani haijafa by the way, imepoteza makali yake kwa sababu ma legend wanajisahau.
Yani yeah. Yeah, yani mwisho wa siku watu watakiwa wawe na mpunga, dola, keshi, money, maokoto.
Na
Yaani ukiwa umeinvest kitu fulani, hata kama ukitoka kwenye yani career yako tuseme imefikia mwisho, uhitaji kuimba, tutatoka tukusikie katika mambo mengine. Ushanielewa?
Ndio.
Imagine leo tuseme msanii kama Best Nasso, ndio msanii ambaye tunamtaja sana kwa leo. Ushanielewa?
Ndio.
Ana fungu lake, ana mjengo wake Masaki pale, ama ni Mbezi ama ni wapi, umetulia umepoa. Ushanielewa? Bro, wasanii kumfuata kumsikiliza as a legend itakuwa ni kitu simple sana, ni chepesi sana. Yaani kufuata kwa ajili ya kutoa maoni, kufanya hivi na hivi na hivi, atavifanya sana vile vitu kwa sababu kuna kitu ambacho tayari anacho. Lakini leo umefanya game afu baadaye tunakuona tu unazurura mtaani, ndinga zenyewe za kuhangaika, na hata kufuata kusikiliza.
Sawa. Sawa, tumalizie hapo. Nadhani maoni mengi atatoa mtazamaji kupitia comment section. Hii tumalizie na I mean, tuendelee na hii hapa ya Lil Ommy the MVP Omari Tambwe ambaye aliandika pia kupitia Twitter yake. Maoni yake alisema, naamini producers Bongo wana ngoma kibao ndani za Ngwea na legends wengine ambao hazijatoka.
Ndio.
Tuwaenzi na familia zifaidike. I mean, zifaidike, mawe yatoke, na kama ni EP ama album au singles. Umeona eh? Let's celebrate our legend the best way they deserve. Akiwa na maana kwamba kuna baadhi ya wasanii ambao sasa hivi hawapo duniani. By the way, mtu kama Ngwea, lakini Ngwea tayari alikuwa na record nyingi sana studio. Tunaamini kwamba wasanii wanakuwa juzi kati alikuwa anaulizwa nani?
Sana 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 sana.
Alikuwa anaulizwa msanii gani? Alisema ana zaidi tayari ya nyimbo 100 ambazo hazijatoka.
100
Umeona? Hazijatoka ambazo hamzijui.
anazo.
So ina maana hata Mangwea baada ya kufariki tunaamini alikuwa na project nyingi sana kwenye studio na baadhi ya maproducer.
Yeah.
Lakini zile ngoma mpaka leo hii hapa. Okay, hiyo story ambayo tumetoka kuiongelea Lil Ommy ni kama pia ameigusia kupitia Twitter yake. Ameandika, naamini producers Bongo wana ngoma kibao ndani za Ngwea na legends wengine ambazo hazijatoka. Tuwaenzi na familia zinufaike, mawe yatoke kama EP ama album ama singles I mean, zifyatuke. Let's celebrate our legends the best way they deserve. Umeona? Akiwa na maana pia anaamini kwamba wasanii wana ngoma studio, hata kama kuna baadhi ya wasanii hatupo nao tena, mtu kama Mangwea, Sam Ukweli, umeona kina Sharobalo walikuwa na project ambazo walikuwa wamefanya na producer, baadhi ya producer Bongo, lakini baada ya wao kufariki kama project zimesitishwa kutolewa. Nakupa mfano mdogo, mtu kama AKA juzi kati tumepokea taarifa za msiba na unaona alikuwa na project anatakiwa kuzitoa, album imetoka unajua, lakini naamini kuna baadhi ya wasanii wamefariki na walikuwa na project wanatakiwa kuzitoa, lakini zimesitishwa kutokana na wao hawapo, hakuna msimamizi wa zile projects.
Yes. Album.
Umeona? Sasa alichomaanisha Lil Ommy ni kwamba kuna baadhi ya wasanii wana project kwa producers Bongo, lakini zile projects hazijatoka mpaka leo hii, na ingalia kuwa wanatakiwa wazitoe ili mashabiki waweze kusikiliza ngoma ambazo zilikuwa zimetengenezwa na wasanii wao, lakini pia familia zinufaike kupitia ngoma ambazo zilitengenezwa na wapendwa zao ambao tayari wametangulia. Umeona? Sasa hii ni kama ina relate na story tuliokuwa naiongelea kwamba kuna baadhi ya vitu tunafeli. Mimi naamini hata legends wa nyuma ambao bado wapo wana ngoma kali sana studio. Kuna baadhi ya wasanii atakwambia mimi na ngoma na Rayvanny nilifanya miaka 9 iliyopita, sasa kwa nini uitoi? Unataka nini?
Mi nadhani kuna namna fulani tuna fail katika kutunza record. Yani namna ya kuhifadhi mafaili yetu na vitu vingine kama hizo na project. Yani kwamba mwaka huu unapoanza kuna project ngapi ambazo natakiwa niwe nazo. Leo hii mimi ukiniambia yupi msanii mkali kati ya hawa wawili, msanii ambaye ana project nyingi ndani ama msanii ambaye anatoa project zinaisha ila zinakuwa ni kali. Mimi nitakwambia msanii ambaye anatoa project kali alafu still anakuwa ana mzigo mwingine ndani, yule ndo msanii. Ushaelewa? Lakini sasa hizi project zingine ambazo umeziacha zipo humo ndani store yako, unazifanyia nini? Na ulichokisema wewe sasa, kwa mfano labda tuseme bahati mbaya imetokea mtu amepoteza maisha, imetokea hivi na hii na hivi. Kuna namna fulani hivi usiri umekuwa ni mwingi sana kwa wasanii wetu yani.
Mimi nahisi
Juzi kwanza tulikuwa, sorry, juzi kwanza hata kwenye msiba wa AKA watu like kama alikuwa anashangazwa sana kuona page ya AKA inaendesha matukio yote, kwa maana kuposti, kusambaza hizi taarifa na vitu vingine kama hizo. Watu wakawa wanauliza nani hizo password za hiyo page yake imekuwaje mpaka watu wakazijua na hivi na hivi. Ushanielewa?
Yeah.
Jambo ambalo kwa haraka haraka tu kijiuliza ni kwamba kulikuwa na uaminifu pale kati yao hao watu kwenye
Management na msanii. Yeah.
Sasa unakuta huku kwetu unakuta tu msanii mwenyewe tu kutoa password ya account yake hataki. Alafu yuko under. Amesainiwa na label, lakini unakuta vitu vyote bado anavimiliki yeye, baadhi lakini sio wote.
Yeah.
Ushanielewa? Unategemea tu yule mshikaji akiwa na ngoma zake na vitu vingine kama hizo ziko huko, lini atarudi kusema kwamba tuziachie hizi project?
Na nadhani
Ushanielewa? Kuna namna inabidi tubadilike, game yetu ibadilike.
mimi nadhani kwa Lil Ommy pia amezungumzia wale wasanii ambao wamekuwa wakifanya project kwa baadhi ya maproducer wakiamini kwamba unajua kesho yetu hatuijui.
Yes.
Unaweza kama umefanya producer labda umefanya kazi na producer labda wanne tofauti, alafu hujachukua project zako. Sisi hatuwezi kufahamu kama ulifanya kazi na producer fulani. Umeshaelewa? Kwa AKA imekuwa ni tofauti kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa yupo kwenye management. Ina maana kila kazi yake anayoifanya, kama unakumbuka rafiki yake alikuwa anaongea anasema kwamba jamaa alikuwa anakupigia kabisa simu, bwana sasa hivi mimi naelekea studio fulani, sio na project na studio fulani kila jioni, kwa sababu alikuwa anaenda studio.
Ina maana unaelewa somewhere kuna kitu fulani kinaendelea.
Ina maana ulikuwa unaelewa kuna kitu kinaendelea. Lakini kwa wabongo utasikia tu nimeamka na muda, ngoja leo niende zangu kwa nani, kwa Bonga, niende zangu kwa nani, niende kwa Zombi.
Kwa zombie.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo unakuta baadaye vitu kama hivi vinatokea. Watu wana project ndani lakini hawataki kuzitoa kwa sababu huyo producer mwenyewe anajiuliza anaitoaje sasa project? Naongea na nani hapa?
Na namface.
Nipelekee familia. Unakuta familia nyingine imeshampoteza mpendwa wao na hata mziki wenyewe hawataki hata kusikia.
Hataki hata kusikia. Na pia kingine pia, na inawezekana hii kitu inakuja ni namna ambavyo labda inawezekana sisi tumechelewa sana kuingia katika digital, kwa maana ya kuuza mziki wetu katika mitandao ambayo inatakiwa pia kuuza, yani sahihi. Ushaelewa? Like, kwa sasa hivi naweza nikapongeza wasanii sasa hivi wameanza kubadilika. Tunaona hata wasanii wa zamani wana upload kazi zao, Mandojo tuliona majuzi kati alirudia hadi mpaka video yao wakatoa pale. Unajua zile yote ni kuanza kufahamu kwamba yo Kuna namna fulani ambayo sisi tulishie kufanya tukapokelewa.
Yeah.
Kwa hiyo hii digital inabidi tuitumie vizuri. Kwa mfano labda msanii labda familia yake inajua mzee bwana, ukijumlisha hela ya YouTube, ya Audiomack, Spotify wapi, kwa mwezi alikuwa anaingiza more than labda 15 millions. Ushanielewa?
Yeah.
Automatic kama kuna familia umewashirikisha, management inafahamu, hivi na hivi inafahamu. Hauwezi tu leo kuna ngoma zingine zipo mle ndani familia ikasema yo hii ni pesa hii, wakasema watulie. Ina maana wasanii wetu inabidi waishi, wa communicate na watu wanaowazunguka vizuri. Yaani tutalaumu sana wakati mwingine. Unajua kuna namna fulani juzi kuna tweet moja niliona, si ni nani, somebody, kuna mtu aliandika hichi kitu akasemaje, wasanii bongo wana stress sana, inabidi wafanyiwe hata counseling. Msanii yani anatoa ngoma labda haifanyi poa kwa wakati huo, anaenda bora yuko laza kajifungie ndani studio nini, atumie ganja nini, yani hivyo ana ma stress yake afu hana pa kwenda. Unajua zile mwisho wa siku msanii kama yule hata anapokuja hata kupotea, kuanzia management, familia yake, watu wake wa karibu hawaoni impact.
Yeah.
Yani kila ambacho tunakifanya matokeo yalikuwa ni madogo sana. Hujajenga, huna nyumba, huna nini. Ina maana umepoteza na maisha. Kipi tutakipata sisi? Wanaona kama yo, yani ndo yale yale tu, bora tu tuachane naye. Kama ulikuwa una make something, lazima watu waweze akasema yo, hii ni pesa bwana hii.
Basi sawa, tumalizie na story mbili kutokana na muda wetu ambao hautoshi kidogo.
Yani lazima wakaiache hivi hivi.
Juzi kati, amini Ijumaa, mama yake na Wema Sepetu, Tanzanian Sweetheart, alikuwa akifanya mahojiano na moja kati ya chombo cha habari na alifunguka, alisema kwamba anafurahishwa sana na mwanaye sasa hivi kwa kuchukua maamuzi ya kujenga.
Yes.
Ni kitu ambacho kidogo kinaweza kushangaza na yeye, lakini ndio hivyo. Yeye mama amesema kwamba nyumba yake, maana mpaka ameongea na maana nyumba yake ya kwanza ambayo anaijenga huko Kigamboni.
Nyumba yake ya kwanza.
Na kwa nani hii hapa Wema kweli ni kukosa nyumba? Hii imenishangaza kidogo. Au nyumba yake ya ngapi? Ya sita au?
Kaka, hilo ngoja tujaribu kufikiria pia. Wewe umesema tusicheke kwa sababu sio mazuri pia wakati mwingine.
Sio mazuri, lakini kwa Wema bwana anatakiwa bwana.
Sio mazuri.
Wewe unakubaliana na hiyo?
Kidogo inashtusha. Unajua, unakumbuka story iliyokuja ile ya kwamba Wema, unakumbuka story?
Ongea kwa sauti, mbona unaongea taratibu?
Unajua jambo kama hili kidogo lina nanili. Lina lazima yule ni Tanzania sweetheart.
Kwa icon, yani sio kwa kuficha.
Unaelewa? Yaani lazima
Hiyo ni hata Watanzania zao tukubaliana sisi. Sio kwa kuficha.
wanaelewa yani
Kwa brand ya Wema, kwa fame aliyokuwa zaidi ya miaka 10 unajua.
fame yake.
Alikuwa na deserve bana kuwa na vitu ambavyo tunatarajia yani ukiambiwa hutaki kushtuka bwana.
Kuna namna Wema labda anatuficha mahala. Hebu atuambie ukweli, ni nyumba ya ngapi?
Shida ni nini?
Yaani mimi sitaki kuamini kama ni nyumba yake ya kwanza.
Nyumba ya ngapi? Si ndio?
Labda kuna sema unasema una dream house, labda tuseme hivyo, labda ndio nyumba yake ya ndoto labda hiyo.
Labda ile nyumba ya ndoto. Hapo umeweka sawa.
Ushanielewa? Lakini kutuambia kwamba ni nyumba yake ya kwanza, yo, hizo pesa zote za miaka yote hiyo zimeenda wapi ndugu yangu?
Tumalizie na story ya Rayvanny tufunge show bwana.
Rayvanny bwana kwa namna fulani hivi yeye na Harmonize bwana sasa mwaka huu kama wameupania sana, naweza nikasema hivyo.
Ndio.
Yaani wanasema badamu patamwagika. Show kupitia huko show yake ya huko wapi? Moshi huko nadhani, alifanya show huko Moshi.
Moshi.
Katikati ya show bwana, Rayvanny bwana akaamua ku freestyle na nani fulani hivi. Hivi hiyo clip bado nayo?
Tunayo nadhani
Hebu kwanza tumsikilizishe mtu kaanze kuisikia kwanza kabla, maana mshikaji kwa namna vile ambavyo alivyokuwa anaongea ile mistari, maana sijui watu, mara watu wakapostia sio kafanyaje.
ni kama mchokozi sana.
Kuna wengine waliposti picha kwa maringo, wakiwajibu wananyanyua vyuma vya isibingo, tena wakatoa hadi six pack za kwenye ulingo.
Ndio. Kina nani hao sasa?
Saizi wanaweka mpaka mabango barabarani, wako single.
Unajua Rayvanny mchokozi sana Rayvanny.
Noma noma sana mshikaji. Sasa hivi imagine sasa labda juzi ametoka kujibishana hapa yeye na Harmonize.
Yeah.
Kwa sababu hata ukiangalia hapa anayezungumziwa pia ni Harmonize.
Ndio.
Ushanielewa eh? Walipostiana mabango, wakaenda sijui wakafanyaje. Yaani ni lugha ni hiyo hiyo tu sanii, ushanielewa eh? Kuna namna fulani hivi wakati mwingine pia ni kuchangamsha game.
Ni kuchangamsha game mimi naona bwana.
Yaani hatuwezi sana tukasema bwana Rayvanny umezidi sana.
Hatuwezi kuwa serious bwana, yani hivyo yani.
Yaani lazima hivi vitu viendelee pia, watu wazungumze. Unajua wakati mwingine sana game yetu inapoa sana bro yani. Yaani kuna namna nafika tuna miss matukio. Ushanielewa? Jambo ambalo Haya tunayosema, mwisho wa siku lazima msanii uwe na kitu ambacho hata pale ambapo hujatoa ngoma, unapokuwa somewhere.
Ukitaka kuamini kwamba hawa watu ni watu ambao wanatuchezea, Rayvanny kamfollow Harmonize na Harmonize kamfollow Rayvanny.
Wacha.
So mi nadhani wameamua kufanya tu kutengeneza vitu ambavyo vinatakiwa vifanye viendeleze burudani Tanzania.
They are good. Hivi kwa upande wako labda nikuulize, unavyoona wewe hii, unamuona nani inambeba hasa kwa upande wao, Rayvanny ama Harmonize?
But Kwa sababu wanakandiana, mimi nadhani nawabeba wote. Kwa sababu Rayvanny hapa ni kama tu umemwotea Harmonize kutokana na situation yake ya ukweli, lakini yeye pia anamwezaga. Ukiangalia kama ile mikando ya Insta story siku ile ni kama Rayvanny alishindwa.
Ya kipindi kile mara sio.
Kwa hiyo ameamua kuja na hii hapa na imekuwa kinyamwezi. Bwana, dondosha comment yako kuhusiana na hizi story ambazo tumezipiga hapa, mimi na mwanangu Vigax 96. Unahisi story gani imekukosha zaidi? Story gani ambayo una maoni nayo? Unaweza kudondosha ujumbe wako hapo chini. Mimi naitwa Liz CK Big Boy, always tupo wote kuleteana zile burudani.
Ilikuwa ni weekend kabisa hiyo, matukio yote.
Weekend flashback tumeiongelea fresh kabisa. Pale Instagram Bongo Plus TV, personal natumia Lil CK kunifollow pia, utakuwa umetisha kinyamwezi. Niko na Vigax 96.
Vigalax 96 Victor Madaha Maaine bana, make sure unanifollow pale Instagram, tumia kama Victor Madaha aka Vigalax 96, utakuwa umetisha ile kinaona. By the way CK, ngoja niwaambie kitu kimoja.
Yeah.
Kama kuna sehemu ambayo unahitaji uyapate matukio yako yote ya weekend, nadhani kitu itakuwa na mwendelezo wake.
Yeah. Yeah, so hakikisha pia umesubscribe.
Kwa hiyo Monday lazima matukio yote yakute, yani stories zote ambazo zimetokea weekend, yani ulikuwa huna bando, ulikuwa huna nini, tunakusanyia yote afu tunakuwekea sehemu moja unazipata zote.
Sure, kama umezimiss wiki nzima basi subscribe Bongo Plus TV, turn on notification, like, comment, share.
Yeah.
Sisi tunasema thank you for your time. Peace.
We out.